Oi, hebana mambo vipi? Hope utakuwa uko good kabisa kwa sababu mimi ni mzima wa afya na afya tele ya kutulia hapa 27 TV. Nimetulia mbele ya device yako ambapo unaniangalia. Everyday nakwambia wewe ambao unafuatilia hizi vibe interview, interview yenye vibe mjini hapa, na tunakwambia TV ni moja tu mjini. Unabonyeza alama yako nyekundu hapo alafu unakuja kubonyeza alama ya kengele, utakumetisha kila mwanaume kwa sababu vibe interview kama hizi hapa zinadondoka kiganjani mwako everyday, kila siku ya Jumamosi. Leo hii bana nipo na mtu yule au watu wale ambao tunawaonaga kwenye video ambao wanakuwa wanahakikisha basi video inakuwa kama ua fulani vile kupendeza, ua fulani la kuvutia. Hope utakuwa umenielewa. Tunaita kama video vixen, wengine wao wanafika mbali wanasema video queen kwa sababu hawa ndio mamalikia wa video. Lakini pia kuna wale wa kiume. Leo hii nipo na wa kike. Dada mmoja hivi ametulia sana, yeye anaitwa Faunia. Ameapia kwenye baadhi ya video, ni video vixen kutokea nyanda za juu kusini. Ameapia kwenye video mbalimbali. Leo hii nipo naye hapa kupitia 27 TV. Anajua utakuwa umefly. Niko naye hapa dadangu wa nguvu kabisa, Black Beauty wa kutulia. Bidada mwenye kipini kwenye nini wanaitaga pua. Nitakusema pini kwenye kitovu. Bana, mambo vipi dadangu?
Safi, uko poa?
Niko poa kabisa. Dadangu anakuita nani? Mimi natamani kujua sasa jina lako kamili.
Jina langu kamili Faunia.
Faunia. Na ndio jina ambalo tunalitumia kwenye kazi.
Yeah. Yeah.
Faunia, wewe ni video vixen. Ni nini ambacho kilikufanya uingie kwenye video vixen? Kwa sababu kuna jamii zingine tukisikiliza video vixen basi lazima ushtuke. Nini kilikufanya uingie kwenye video vixen?
Ni kitu ambacho nakipenda. Naipenda hiyo kazi, naipenda sana.
Video vixen.
Yeah.
Na ilikuwaje mpaka ukasema naipenda? Unajua kuna kukipenda kitu na kukifanya. Kwa hiyo ilikuwaje mpaka ukasema hii kitu naipenda alafu nataka niifanye? Ulifanyaje fanyaje mpaka ukaanza kuifanya?
Nilikuwepo na rafiki yangu ambao ni msanii. Kuna nyimbo yake alikuwa anataka ashuti, akaniita. Akanishirikisha, akasema naomba utakuwa hivi na hivi na hivi. Siku ya kwanza nikaenda, tukaingia location, tulipoingia location tukaanza kufanya kazi. Kwa kweli nilikuwa naogopa sana, maana ilikuwa ni siku ya kwanza.
Nilitamani kuuliza ilikuwa vipi kwa sababu kuna kitu unaweza ukakipenda lakini kuna ile fever, kuna homa ile ambayo unaipata ile situation ya kwanza. Ilikuwa vipi mpaka ukaingia?
Ilikuwa vipi mpaka nikaingia?
Ilikuwa yani najua kuna unaweza kuwa unapenda lakini natamani kujua ilikuwa vipi mpaka ukaja ukaanza kufanya, ukaingieje? Uliingia kwamba ni mshikaji alikwambia bana mimi na video yangu na issue hizi hapa. Natamani kujua sasa ile situation unafika tu eneo la location unakutana na cameras na issue zingine kama hivi. Leo hii tupo kwenye 27 TV, upo mbele ya kamera hapa. Ilikuwaje kwaje ile situation? Ulikuwa unafikiria vipi?
Nilikuwa naogopa sana kabla sijaanza. Maana sikujua kwamba ninavyoanza naanzaje.
Vipi changamoto kubwa ilikuwa ni nini sasa pale location?
Changamoto ni yule ambao una shoot naye afu unamshika nini vitu kama hivyo mbalimbali.
Unaogopa watoto wa Kitanzania au sasa watoto wa Kiafrika ambao wamefundwa basi kumshika mtu ambaye hamna mahusiano, sio mpenzi wako, sio mume wako, ni swala gumu. Na tunajua sasa madada zetu ambao huwaga na pia inakuwa ni mtiti kidogo, au sio? Natamani kujua umefanya kazi ngapi?
Nimefanya kazi 7.
7. Ni kazi gani ambayo wewe unasema kweli nilifanya kazi alafu ilikuwa ni kazi nzuri zaidi?
Ile ambayo nimeshoot na Just Master.
Just Master.
Yeah.
Kwa nini iwe kazi nzuri zaidi?
Ile ilikuwa na mambo mengi. Yani ile ni kwanza niliipenda. Ya pia imependwa na watu wengine.
Vipi baada ya kuwapia wewe ni comment gani ulizipata kwenye hiyo video na pia kwenye video zingine ambazo umeapia?
Ambazo
Yani natamani kujua ni comment gani watu baada ya kukuona kwenye baadhi ya hizo video, wakakuona kwenye video ya Just Master, wakakuona kwenye video zingine. Kuna video moja nilikuona ilikuwa na Liminaso pia. Natamani kujua ni comment zipo nazipata kutoka kwa watu ambao wanaziangalia hizo kazi.
Napata comment nzuri sana na wananisifia kwa kazi yangu, hata marafiki, ndugu, jamaa ya wananisifia sana na wanapenda kazi ninayoifanya.
Okay. Unadhani ni kitu gani ambacho kinawafanyaga wasanii wengi sana ambao wanakutafuta kati yao saba na wengine, kwa sababu na uhakika uliniambia kuna kazi zingine ambazo mnaendelea kufanya pia. Natamani kujua ni nini ambacho unaamini kweli Msanii anaponitafuta ananitafuta kwa sababu ya kitu fulani ninacho. Tuna wakina dada wengi sana, kuna watu ambao wanafanya video vixen pia kwenye nyanda za juu kusini, Mbeya na issue sehemu zingine. Kuna watu ambao wanafanya hizi issue. Lakini mimi natamani kujua ni nini ambacho unaamini wewe kinakufanya msanii anakutafuta.
Kinachofanya wasanii wengi wananitafuta ni rangi yangu.
Black.
Yeah, wanaipenda sana.
Melanin color. Ni nzuri au sio? Vipi, unaweza kumfikia labda nani, mdada gani mweusi ambao unampenda kama star sasa kwa upande wa star na issue zingine? Sasa kwa video vixen.
Hapana, sijaona bado.
Hamna kukufikia.
Hamna.
Eh, bana ni aje? Hapo utakuwa umesikia. Vile lakini naona nashtuka hapo. Kwa hiyo kina Nana wote wameshoot na kina Rayvanny, kina nani wote hamna kufikia.
Sijaona bado.
Na kipindi chako mamangu. Na kama unamuona dadangu hapa ameapia, sijui una makeup, sijui una issue zingine. Ni dada fulani hivi natural mno. Hopefully mwenyewe utakuwa umepata mtiti wa kushtuka. Umesema rangi yako Faunia kwenye swala zima sasa la kuapia kwenye videos. Najua ni binti mwenye vision kubwa sana na talent yako ambayo unayo. Najua kuna watu ambao unatamani siku moja wewe umekaa kwenye video zao kama ulivyosema, basi wale wote ambao wamekuwa wameshapia lakini unaona kama hawajakaa sawa. Mimi natamani kujua ni nani na nani unatamani ukae kwenye video zao?
Zuchu.
Zuchu mwanadada mwenzio kwanza. Mwingine?
Ruby. Mwingine Mawasama.
Mawasama. Wadada tu wewe.
Yeah.
Upande wa kiume?
Rayvanny. Diamond.
Ila ni nani sasa kati ya hao wote sasa leo hii tumewaweka hapa mbele yako pap, kwambia sisi tunataka tushoot video, tunataka tufanye hiki na hiki. Ni nani ambaye unatamani unasema bana mimi kidole moja kwa moja kwa huyo hapa?
Ni Zuchu.
Zuchu.
Eh.
Kweli?
Yeah.
Kulikuwa hata bosi wake? Eh?
Zuchu nampenda sana.
Unampenda?
Eh.
Ni nini ambacho kinakufanya unatamani leo hii uweze kuapia kwenye video ya Zuchu?
Anaimba vizuri, ana sauti nzuri. Pia napenda uimbaji wake. Anaimba vizuri, anajua kitu gani anachokifanya pia.
Okay. Na ndio kitu ambacho kinakufanya basi na wewe utamani kuapia kwenye video ya Zuchu.
Yeah.
Malengo yako yako vipi sasa kwenye upande wa video vixen? Unaweza ukawa ndio unakipenda lakini malengo yako umeweka vipi malengo yako kwenye hiyo issue?
Malengo yangu ni kuwa video vixen mkubwa. Yeah.
Ndio malengo yako kwa ukubwa.
Ndio malengo yangu.
Vipi tofauti na issue ya video vixen na issue zingine, ni nini unakifanya mtaani ama ndio tunategemea huko sana?
Namna na kazi zangu ninazozifanya. Nauza nguo za ndani na za kuvaa nje.
Okay. Kwa hiyo pia unafanya business zingine nje ya video vixen.
Yeah.
Vipi lakini kwenye upande wa video vixen inakulipa?
Sio sana kivile.
Kwa nini sio sana?
Kwa sasa hivi bado.
Bado. Hivi tunasema leo hii bana tumemwona Faunia na muhitaji sasa api kwenye video yangu. Tunaweza tukarange kwenye shilingi ngapi au ndio hutaki kutamka tutahuo brand?
Siwezi kutaja.
Kwa nini huwezi?
Siwezi.
Lakini video kubwa ambayo umelipwa ina range kwenye shilingi ngapi? Bei gani? Tunaweza tukanunua range ngapi labda?
Hamna, ni maelewano.
Maelewano.
Yeah.
Sawa. Najua umenikimbia hilo swali. Najua kuna muda nitakukamata tu. Sasa hivi safi. Faunia. Changamoto kubwa sana ambazo mnakumbana nazo nyinyi wakina dada ambao mnafanya video vixen. Najua zipo, hamna kazi ambayo ina changamoto. Kuna ile swala la wakina sisi ambao tunafuatilia video za wasanii mbali mbali, lakini tunaona ma video vixen wako pale. Kuna hii hapa kasumba ya kusema bana, usimuone bana Faunia ameapia kwenye video ya labda ya Justa Masa. Justa Masa akashapita naye na issue zingine. Vipi hilo swala linakuwa vipi kwa upande wako?
Inakuwa ni swala gumu sana.
Na ni kweli?
Kweli.
Kwa hiyo wewe kila video ambayo unaapia lazima uwe umepita na mshikaji.
Hapana.
Inakuwa vipi sasa kwenye huo upande?
Siwezi kupita naye. Yeye ameniita tufanye kazi. Tunafanya kazi basi.
Ukimpenda?
Sijawahi.
Labda tuongee Haijawahi tokea labda leo hii umeapia kwenye video ya mshikaji na nini, baadaye akaja akaanza kuapproach na nini na issue zingine.
Sijawahi kutokea.
Haijawahi tokea?
Imetokea.
Imetokea. Na ilikuwaje kuweje sasa?
Akinihitaji nikimkataa. Kama kuna kazi zingine ambazo ninatakiwa nifanye na yeye au na marafiki zake au na watu wengine hivi ambao wanaweza akampata yeye wakaniunganisha na mimi, hawezi kunishirikisha.
Kwa maana unakosa vingi tena.
Eh, nakosa vingi kwa sababu nimemkataa.
Noma sana. Vipi sasa hizo changamoto unakabiliana nazo vipi sasa?
Ah, naamua tu kuachana nazo, labda ilikuwa sio riziki yangu pia. Yeah.
Kwa unaachana nazo.
Naachana nazo.
Noma sana. Vipi sasa? Wewe unawaambia nini wale madirector, wasanii ambao wanawachukua mwisho wa siku wanawaweka kwenye video, lakini baada ya kufika hivyo mwisho wa siku wanaanza kuleta mambo ambayo yapo nje na biashara? Wewe unaishi nao vipi au wewe unawaambiaje sasa hivi?
Naambia sidhani kama ni kwanza na mtu wangu. Na sidhani kama naweza nikaingia kwenye mahusiano. Huwaga ndo najibu kati ya hivyo viwili.
Kwa hiyo bora ukose kazi
kuliko nikatoka naye. Alafu pia naangalia na mtu wa kutoka naye.
Noma sana. Natamani kujua sasa wewe baada ya kuapia kwenye videos kadhaa umekutana na changamoto kama hizo. Natamani kujua sasa ni changamoto gani wewe ambao unakutana nao zaidi? Yaani tunasema umeingia location, umeingia unaonana na msanii, ni changamoto gani kubwa? Kwa sababu hiyo nilitangulia kuisema mimi. Ni changamoto gani kubwa sana ambayo unaipata?
Ah, changamoto ninayoipata kazi sana. Shooting. Kwa kazi sana.
Sasa ndio kwenye kushuti hapo ni kitu gani yani ambacho tunasema bana leo nipo na shoot. Lakini kitu ime yani au kiufupi ni kitu gani kwenye video gani wakati una shoot ulikutana na changamoto kubwa sana ambayo mpaka leo unasema kweli katika video zangu nilizofanya ilikuwa komesha?
Nyimbo ya Liminaso.
Ilikuwaje?
Maana ni shuti ya mara ya kwanza ikaonekana sijafanya kazi nzuri, karudia tena. Tumerudia lakini bado nikajitahidi. Yaani ilikuwa ni kazi, maana sini ambazo tulikuwa tumepangiwa zilikuwa ni ngumu sana. Yeah.
Ehe, kitu gani sasa ambacho nasema kama ni cha ajabu, yaani cha kushangaza sana au kigumu kwako kilikuwa?
Kigumu sana. Unapovaa nguo fupi ambayo hukutarajia.
Hujazoea.
Eh, hujazoea, unavaa nguo imefika humu afu kishati chenyewe yani ah.
Lakini hapo hapo unajua hofu yako kubwa sana hata kama ni wewe pia, lakini swala kubwa inakuja kwa ndugu jamaa na marafiki, hususan wazazi. Kwa upande wako wewe mpaka umeingia kwenye video vixen umeanza kuwapia, maana unaingia kwenye nani mnavaa nguo zile tunasema nusu utupu na issue zingine. Wazazi walipokeaje wewe kusema bana mimi nimeingia kwenye tasnia ya vixen?
Walikubali kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Niliwaambia kwamba nafanya video vixen, pia niliwaonyesha baadhi ya nyimbo. Yeah.
Vipi sasa kwa upande wa maisha halisi na maisha ya kuonekana kwenye TV, maisha ya kuonekana kwenye video za watu mbalimbali, maisha halisi yanaingiliana vipi na kazi zako? Yaani kiufupi kazi zako haziharibu maisha yako halisi? Hapana. Haijawahi tokea mtu anakuona labda kwenye video umewapia pale umevaa nini au ulikuwa unaonyesha kuna baadhi ya sini zinakuwa zina utofauti kidogo. Haijawahi tokea mengi zaidi kwenye The Vibe Interview leo. Mimi natamani kupitia The Vibe Interview leo uweze kuambia watu ambao wanakufuatilia, kuambia wasanii ambao unafanya nao kazi, wanatamani kufanya kazi na wewe, kuambia vile vixens wenzio. Mimi natamani nikupe tu uwanja huu mpana uweze kujieleza mwenyewe, afu sisi tuwe tumemalizana na wewe time hii.
Mimi nitafanya kazi nzuri tofauti na mavideo vixen wengine. Tafanya kazi nzuri sana kwa msanii ambaye ataniita nifanye naye kazi.
Vipi sasa kwenye upande wa kuwazidi uzuri wa wasanii mavixen wengine na swala hilo limekaa vipi hapo?
Kuwazidi uzuri? Hapana. Tumezidiana.
Tumezidiana.
Yeah.
Na umewazidi. Mimi nimemaliza kwa upande wa kwangu, labda kama nikupe swali la kizushi.
Yeah.
Una wapenzi kumi na ngapi?
Sina wapenzi.
Aha.
Na wapenzi kwa mbali.
Umeona sasa. Wapenzi kwa mbali wote hao kazi yao ni kufanya tu kutuma na kutolea. Mimi nimalizana na Faunia.
Ameshawaambia bye bye, amekwambia kama unahitaji kumpata basi utakuja kuwasiliana na idara ya masoko 27 TV. Pia utampata kwa sababu namba zake zitakuwepo hapo chini zikiwa zinatembea vizuri kabisa. Faunia mwenyewe, kama unahitaji video yako ipendeze kwa black melanin color kama hii hapo, tukometisha kinoma kwa kumcheki Faunia. Mimi na wewe kupitia 27 TV leo hii tumemalizana. Naitwa L5. Wewe mfanya biashara ambao unatamani biashara yako ifike mbali, pia ni sehemu sahihi ya kuifikisha mbali biashara yako. Tuko hapa kwa udhamini mzito wa Lois Stationery ambao umetushika nguvu zaidi. The Vibe Interview. Leo hii tuko hapa tumetisha kinoma noma. Nitoe kongwe nyingi sana kwa mzee wangu wa nguvu kwa mwita Oswald Z photographer. Mtu mwenyewe amehakikisha swala zima hili la video inakuwa imetisha kinoma noma. Pia leo tuko hapa mitaa fulani vya Ilombo. Ukifika hapa tutakutana na studio mkali ya picha, tutakuwa imetisha zaidi. Naitwa L5 times 2 Machine, President Mafia Ndubali. See you next time. Amen.